Neema ikatembee, hiyo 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 neema ikatembee. Raposa katarabo rakasa katakaya, hiyo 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 hiyo. Hapo watu wanashangaa, wewe endelea kushangaa tu, wewe endelea kushangaa tu, wenzako wanahudumiwa. Rakasa katakaya, ipo neema hiyo, ipo neema hiyo, ipo neema hiyo, ipo neema hiyo, ipo, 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 ipo. Mtu anahudumiwa, amesema yupo anataka aguswe, yupo naye anataka aguswe. Rakasakatakaya rekandarabosakaraboseya rakaya mosika
Yesu.
Rakasa rikayandarabo. Baba, wewe ni rafiki wa kweli, unaposema unajidhihirisha. Nami Bwana naenda kutamka kitu juu ya watu wako, ukafungue mioyo yao, ukafungue fahamu zao, wale wenye wito ndani yao wakakuone Bwana, wakakuone Jehova. Wape wepesi wa kutamka, wape wepesi wa kufanya, wape wepesi wa kufanya maisha yao, wasiwe na uoga. Ile roho ya uoga na iondoa, ile roho ya uoga na iondoa, ile roho ya uoga na iondoa, ikawaachilie kwa damu ya Yesu Kristo, ikawaachilie kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, akaya yes, akadarabosaya yes, akatakarabosika. Yesu Bwana wa Nazareti, ulipofika mahali pale, wakasema tukasikia upepo ukitikisa, tukasikia mahali pakitikisika, nami mahali hapa Bwana ukapatikise, na mahali hapa Bwana ukapatikise, pakatikise Bwana, pakatikise Jehova, pakatikise El Shaddai, pakatikise Bwana Elia, pakatikise. Asante Yesu, ninaliinua jina lako na litukuze. Waliosimama Bwana ukaonekanie, ukajifunue ndani yao. Ninatamka baraka juu ya kila mmoja, natamka neno la wito ndani yao kila mmoja. Bwana, huu wito ukafurukute ndani yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuinulia utukufu na jina lako Bwana likabarikiwe. Amen. Naomba turudi katika tunapokuwa tunarudi, nitamke kitu kimoja. Kama uko mahali hapo unasikia una wito ndani yako na kuomba usogee madhabahuni. Kama uko mahali hapo unasikia una wito ndani yako na kuomba usogee. Kama uko mahali hapo unasikia una wito ndani yako naomba usogee madhabahuni, usiogope. Usiogope mtu wa Mungu. Kama unajisikia una wito ndani yako na kuomba usogee, sogea madhabahuni, utasaidiwa. Kama uko hapo unasikia ndani yako kuna wito, unasikia kuna mzigo wa kufanya jambo la kimungu, sogea hapa.
Yesu ni Bwana. Ni wewe Bwana.
Ninarudia, kama uko huko nyuma unasikia ndani yako kuna msukumo wa wito ndani yako, usiogope, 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 sogea. Usiogope, sogea, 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 sogea. Yaani kama uko nyuma huko, uko wapi, lakini unajisikia kuna msukumo ndani yako wa neno la Bwana linataka linene na wewe, sogea, usiogope, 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 sogea. Kama unasikia kuna wito ndani yako, kama unasikia kuna wito ndani yako, sogea. Na kuomba usogee. Kama unasikia kuna wito ndani yako, naomba usogee mbele. Nirudie tena, usiogope mtu wa Mungu. Wito ni wa kila mmoja. Usianze kujiuliza itakuweje. Haufungwi. Hata ukikaa huko bado Mungu anakuhitaji wewe. Kwa hiyo kama una wito, sogea mbele hapa tukuwekee mikono. Nakuomba mama mchungaji, nakuomba na mchungaji, sogea hapa mbele. Sogea huku, sogea huku baba, sogea hapa. Wale wenye wito na waomba msogee. Wale wenye wito tumeisha kweli jamani, wote tumeisha wenye wito. Unasikia una mzigo ndani yako ya wito. Unasikia kuna mtu, yani kuna mzigo ambao unafurukuta ndani yako. Sogea tu. Umesikia wanasema wakubali wao kubandikie mkono. Watakapokubandikia mkono ni sawa na ishara ya Mungu imekufanyia hivyo. Sogea, usiogope. Mama na mchungaji naomba mwabandikie mikono hao. Mwatamkie Mungu atende jambo juu yao. Mungu akaseme nao. Juu ya wito wao Bwana akafungue milango. Juu ya wito wao Bwana akafanye jambo juu yao. Juu ya wito wao Bwana akanene juu yao. Huo wito usiwe tu ndani, ukatoke ukachipue na nje, ukatoke ukachipue na nje.
Wito ni kitu cha msingi juu ya maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaliinua jina lako, ninalitukuza mfalme wa amani. Tazama, hao wamesikia neno lako Bwana, nao wametoka kwa ajili ya kuthibitisha wito wao, nami ninaachilia kibali, nami ninaachilia kibali kama ulivyoniagiza na kunituma juu ya wana wako Bwana wa majeshi, nami ninaachilia neema hiyo ikatawale, ikatawale juu yao, ikatawale ndani yao, ikatawale katikati yao, ukaseme nao Bwana hata wanapoelekea, nguvu yako Jehova Shama ikakae ndani yao Bwana, katika jina la Yesu. Hiyo neema ikatawale, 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 hiyo neema ikatawale. Bwana cho vibali, achilia kibali ndani yao, achilia kibali ndani yao kwa uwezo wa ukoo wako Bwana, naliinua jina lako nalitukuza, ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kachochee kilichoko ndani yao kikabuke zaidi ya mara mbili ya pale kilipo, kikazae matunda sasa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Muda wenu kuanzia Ijumaa mpaka leo tunapoenda kuhitimisha semina hii. Mungu awabariki sana sana sana, na Mungu awatimizie haja za mioyo yenu. Natamani tutamke baraka kwa wote, alafu nimkaribishe mama ili aendelee na ratiba zinazoendelea. Asante Baba Mungu mtakatifu wa takatifu, Mungu uliyeketi mahali pa juu, ninaliinua jina lako na nalitukuza Bwana. Ulinipa kibali kuingia nyumbani mwako tangu siku ya Ijumaa mpaka leo ambayo ni siku ya Jumapili, ninaenda kuhitimisha semina iliyokuwa mbele yetu. Bwana, napohitimisha semina hii sio kwamba nimehitimisha huduma yako ndani ya nyumba hii, bali ndio tunaenda kufungua milango ya huduma zaidi na zaidi. Bwana, hata watu wa mahali hapa Jehova Shammah, kwa ukarimu wao Mungu ukawahudumia sasa na mapenzi yao. Ukarimu waliouonyesha, ukarimu walionipokea, Mungu usiwapungukie, bali nguvu yako na neema yako ikakae ndani yao, wakafurahie matunda ya uzao wako, wakafurahie matunda ya neema zako na baraka zako Bwana zikawafunike. Ninatamka neema na baraka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa roho ya mikosi na laana iliyotamkwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaweka furaha na amani ndani yao katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana nikiamini, amen. Asante sana, Mungu awabariki. Karibuni Vijibweni Soweto, ndipo tunapatikana tunaposalia pale. Ukifika ukauliza kwa mchungaji Fred Marwa utaonyeshwa. Karibuni sana na Mungu awabariki. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lakini pia makofi na vigelegele kwa mhubiri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi naamini kila mmoja amepokea lile ambalo ni kusudi la Mungu siku ya leo juu ya maisha yetu katika utendaji kazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi mimi niseme kwamba mtumishi, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa vile ambavyo umejitoa kwa ajili ya kuja kufundisha semina hii. Mungu akubariki. Amina. Basi nami naomba niwakaribishe wazee wa kanisa kama kuna lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi kwa yote napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu tena. Wasalimie Vijibweni. Amina baba. Bwana Yesu asifiwe. Basi naona tumefika mwisho, ila juma wiki ijayo watakao kwenda kuhudumu ni Sima Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Si tunamjua wote. Jumatano tutaenda kuhudumiwa na yeye. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naamini mchungaji uendelee kutuombea baraka tuweze kutawanyika. Karibu baba.
Asante mama yangu. Tusimame tutamke baraka tunapoondoka mahali hapa, tumheshimu Mungu pia. Asante baba yetu mtakatifu wa takatifu, uliyetupa kibali kuingia nyumbani mwako tangu asubuhi na mpaka sasa majira ya mchana tunapoenda kuhitimisha ibada hii. Mungu, tunapohitimisha ibada hii hatuhitimishi baraka zako, bali tunakaribisha baraka zako na neema yako ikawe juu yetu. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, ukatutangulie. Hatua moja ikawe yetu na hatua ya pili ikawe ya kwako. Ukatuepushe na kila hila zote za adui. Ninazikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaagiza Roho wako Bwana akatufunike katika jina la Yesu Kristo. Tazama hata ibada zinazoendelea za Jumatano na Ijumaa, Mungu akatupe kibali tukapate kufika kwa wingi katika uweza wako na ukuu wako. Jina lako likaizidi kuhimidiwa mahali hapa. Ninasema ni asante kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi. Tazama hata wale wanaopanda vyombo vya moto, Mungu ukawatangulie, ukawafunike, ukawaepushe na ajali.
Mungu, hata wale wanaotembea kwa miguu ukawafunike pia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa uwezo wa Roho wako na nguvu zako. Ninaliinua jina lako na kulitukuza. Amen. Mungu awabariki.